Pia kasuti.
Ukomila kasuti le.
Pole baba, pole na matatizo aliyokupata.
Mbona mimi ni kawaida tu yale.
Eh?
Kawaida kabisa.
Hey! Hey! Kawaida matatizo yale. Yale ni matatizo makubwa. Hata mbingu yenyewe inajua ni matatizo na ni mzigo mzito sana ulioupata. Kama unaona ni ya kawaida, ujue kabisa akili yako haina akili au imehama.
Unajua wewe, kwa matatizo ambayo si tumeyasikia pale nyumbani kwako, kikawaida ni matatizo ambayo yasiana na kiroho zaidi. Umeelewa?
Mazito.
Manake ni matatizo mazito.
Hamuna we.
Umeelewa? Kama wewe unachukulia mambo wewe ni kawaida kabisa, manake au wewe ndo mchawi.
Ana we.
Au
Acha kupuuza mambo, yatakukuta majanga mazito. Kama unapuuza mambo,
Ndugu yangu we,
kufanikiwa ni ndoto.
Lolote na liwe,
Kufanikiwa ni ndoto.
Eti bora niende,
Kufanikiwa ni ndoto.
Mimi siaminiki mambo haya. Wengine wanasema ni ishara mbaya. Mimi siaminiki mambo haya, itakuwa bahati mbaya. Lolote litoke, liwe baya zuri ndagamwe. Kuku kafia kitandani, mbuzi kafia mlangoni. Watu wanasema sio kawaida, mimi siamini mambo haya. Guti ndagamwe, liwalo na liwe.
Acha kupuuza mambo, yatakukuta majanga mazito. Kama unapuuza mambo,
Ndugu yangu we,
kufanikiwa ni ndoto.
Lolote na liwe,
Kufanikiwa ni ndoto.
Eti bora niende,
Kufanikiwa ni ndoto.
Mimi ninaumwa, nyumbani wanaumwa, wote ni wagonjwa, naona kawaida. Watu wanasema sio kawaida, nichukue hatua. Ukoo wetu masikini, wote masikini. Shangazi zetu walizalia nyumbani, dada zetu wanazalia nyumbani. Kwetu hakuna wasomi, shule tuliishia njiani. Naona kawaida, kiara ndagamwe, ndagamwe, lolote naliwe.
Alianza kurudi saa 2 usiku, ukapuuzia. Akarudi saa 4, saa 5 usiku, ukapuuzia. Mwisho alirudi saa 10 usiku, ukapuuzia. Sasa mme wako hayuko nyumbani siku mbili, unalia. Shemu, shemu, shemela, shemeji anatazama naye tamthilia. Shemeji jikoni anaingia naye kupika, ukapuuzia. Akamtoa auti, huna taarifa, ukapuuzia. Sasa umebaki unaitwa dia ex, unalia. Mtoto alianza kudokoa mboga, ukapuuzia. Akaiba 100 500, ukapuuzia. Sasa ni jambazi anabomoa madirisha ya watu. Hata kama ni nyumbani, akiona kitu cha thamani anapita nacho. Puuza, puuza, puuza mambo, litakukuta jambo. Waimbaji zamani waliimba Injili, Yesu anarudi, na mimi Anointing na Raivon tunahubiri Injili, Yesu anarudi, unapuuzia. Yesu akirudi utamwambia nini?
Puuza, puuza mambo, litakukuta jambo. Acha kupuuza mambo,
Rafiki yangu we,
yatakukuta majanga mazito.